Makofi mengine mazuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Teddy John. Nitaenda kuelezea msingi wa kwanza katika msingi 16. Msingi namba 1 unasema maandiko yaliyovuviwa. Nitataja vitabu vinavyosapoti msingi namba 1, utaenda kusomea nyumbani. Ni vizuri usome lakini. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 2, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Ukisoma ile Timotheo wa 3 mstari wa Timotheo wa 3 ile mstari wa 15, Biblia inasema na kuwa tangu utoto nimeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kutuhekimisha hata kupata wokovu katika Yesu Kristo. Mstari wa 15 nao unasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Wenyewe utajisomea mwenyewe nyumbani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini imani yetu imejengwa katika misingi 16 ya imani. Somo unaweza ukaandika misingi 16 ya imani. Nitaenda kuelezea msingi wa kwanza ambao unasema Biblia ni neno la Mungu au maandiko yaliyovuviwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Waebrania 4:12 inasema neno la Mungu li hai. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha kuwa neno la Mungu lipo hai. Ndio maana vitabu vingi vilikuwepo na vimepotea, lakini Biblia mpaka leo bado ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma pale inaonyesha kuwa neno la Mungu lina nguvu. Tunakumbuka Yesu alipokuwa katika mfungo wake wa siku ngapi zile, tunaona alijaribiwa, na kwenye Mathayo 4:4 pale yeye Yesu akajibu akasema imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Amina. Hapo inamaanisha nini? Inabidi uwe na neno. Shetani hawezi ukamshinda tu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jaribu utalishinda kwa maombi. Majaribu mengine huyapiti kwa sababu hauna neno ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tamkaribisha mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananijua? Kwa majina naitwa Agnes Antipas, nimetokea Tanga. Karibuni Tanga. Nitakwenda kusema msingi wa kwanza ambao unasema maandiko yaliyovuviwa. Nitakwenda kutaja vitabu ambavyo vinasapoti kitabu ambacho nimeshika ni kitabu cha Petro, waraka wa Petro wa pili mstari wa kwanza. Neema na iwe juu yenu. Amina. Jamani, mimi mazingira sijazoea, najifunzia huko. Amina. Jamani, mtanisamehe, ndio hapo ndipo pakumbuka. Amina. Raha sio raha.
Msingi wa pili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Msema. Nitasoma msingi wa pili, nao unasema Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Tutasoma Kutoka 3:14, tutasoma Kumbukumbu la Torati 6:4, tunasoma Isaya 43:11, tutasoma Luka 28 mstari wa 22, 19. Na tutasoma pia Kumbukumbu la Torati nasema, sikizeni enyi Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nasema neno la Mungu lililo hai, yani moja na lililo hai. Nayo nasema neno la Mungu ni hai kwa sababu hata Mungu mwenyewe alijifunua katika Kumbukumbu hilo la Torati na katika Kutoka 3 mstari wa 14, pale Mungu alipokuwa anaongea na Musa kwamba aende kwa wana wa Israeli akawaambie kuwa yeye Mungu ndo amemtuma, akasema mimi Mungu niko ambaye niko. Ukisema niko basi watajua kwamba ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo wewe ukisema Mungu, mpaka leo umefika hapa na maanisha Mungu unamuelewa na unamjua na unamfahamu. Kwa hiyo ishi katika kweli hii ambayo ni neno la Mungu. Utaishi kwenye kweli na kumwamini Mungu, naye atakusaidia kwenye mambo mengi na ambayo huyajui.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nilikuwa nasubiria MC aniite afu hajaniita. Kwa majina naitwa Ezekia Jackson Msemwa. Nitaenda kutaja msingi wa tatu. Msingi wa tatu unasema uungu wa Bwana Yesu Kristo. Sisi kama Wapentekoste tunaamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na pia ni Mungu mwenyewe. Ukisoma katika Biblia kitabu cha Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pia katika Yohana hiyo 8, Yohana 8:58 inasema kwamba kabla ya Ibrahimu kuwako mimi nalikuwako. Haya maneno Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi kwamba before Ibrahim kuwepo yeye alikuwepo huko mwanzo. Na hapa pia Yohana 1:1 atuelezea kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Kwa hiyo hii inajidhihirisha yenyewe kwamba Yesu Kristo alikuwako tangu huko mwanzo. Alafu pia pale mbele inasema kwamba naye neno alikuwa ni Mungu, kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Ukiachana na hapo, katika Isaya 9:6 inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani kwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo Isaya alikuwa anatabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na anasema kwamba huyu mtoto atakayepewa ataitwa mfalme wa ajabu, pia ni Mungu mwenye nguvu. Maana yake Isaya alikuwa anatabiri kwamba Yesu Kristo ambaye atakuja kuzaliwa atakuwa ni Mungu. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yana support kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu. Cha kwanza kuhusu kuzaliwa kwake. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa tofauti na wanadamu wote hapa duniani. Maana Yesu Kristo alizaliwa na bikira. Katika kitabu cha Mathayo 1:23 Biblia inasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto, jina lake atamuita Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Pia kuna miujiza yake ambayo Yesu alikuwa anayatenda. Yesu ametenda miujiza mingi sana ambayo nikisema nielezee hapa, na Yesu wote tunaijua, nikielezea hapa sasa kama tutapata muda huo. Maana Yohana mwenyewe anasema kwamba kuna mambo mengi aliyofanya Yesu ambayo tungesema tuandike yote kusingekuwa na sehemu ya kutosha kuyaweka. Pia kuna jambo jingine Yesu ambayo alitenda ni kuhusu kazi yake ya malipizi msalabani. Wakorinto wa kwanza 15:3 inaelezea kwamba yeye mwenyewe alikuwa msalabani, alisulubiwa imradi kwa ajili ya kutuokoa dhambi zetu. Si hali ya kawaida binadamu kujitoa yeye kama yeye kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo inajidhihirisha kwamba kitu ambacho alikuwa amekifanya hakikuwa cha kibinadamu. Pia kufufuka kwake, kama alivyoahidi kwamba nitafariki afu siku ya tatu nitafufuka, Biblia inadhihirisha wazi kwamba baada ya siku ya tatu Yesu alifufuka. Kwa hiyo hii inatuthibitishia kwamba kuwa Yesu Kristo ni Mungu, sio mwanadamu kama sisi tulivyo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana
Alianguka toka mwanzo, lakini Mungu alimwamini mwanadamu akamuumba kwa mfano wake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 tunaona pale kwamba Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mwanadamu akampa vitu vizuri, akampa kumiliki, akambariki katika lakini sura ya pili 17 tunaona kwamba Mungu akampa mwanadamu kipindi cha kuonyesha kupima uaminifu wa mwanadamu. Nimekupa vitu vyote uvimiliki, uvitawale, na unaweza ukala kila tunda ambalo nimeliweka katika bustani hii, isipokuwa mema na usile. Lakini tunaona mwanadamu huyu huyu ambaye Mungu alimwamini akashindwa kumsikiliza Mungu, akashindwa kutii. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ukisoma pale mstari wa 6 tunaona mwanadamu akaanguka, akamwasi Mungu, akala lile tunda ambalo Mungu alilisema kwamba tusile. Na tukisoma maandiko pia yanasema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba wote tulitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini kwa neema ya Kristo Yesu tulipata ukombozi na ondoleo la dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo tuko hapa, ndio maana leo tunamtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Msingi wetu ni mmoja. Sasa wameongea, naona kama wameongea nilokuwa nimeandaa mimi yote. Msingi wetu ni namba 4, anguko la mwanadamu. Mimi naweza kuongezea labda nimejifunza kama Mungu hakutuumba sisi ili tufe, ila kwa kufanya dhambi tunasababisha kifo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ukisoma Mwanzo 1:27 anasema Mungu akamfanya mwana na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura zetu, akatawale samaki baharini, ndege angani, wanyama nchi yote na kila kitambaacho. Amina. Amina. Ukienda tena Mwanzo 2:17 anasema walakini matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana ukila matunda hayo utakufa hakika. Amina. Amina. Tunajifunza kama kuna kitu ambacho unajua kabisa hiki kitu nikikifanya nitakufa. Tunafundishwa mara nyingi hata hapa kanisani, unaambiwa kitu fulani na kitu fulani kama ukikifanya sio kizuri utakufa, lakini kama ni mtu wa maneno ya kupuzia unapuzia, unasema bora liende nifanye tu. Lakini tunaona wengine ambao wanafanya mabaya, tunaona kabisa mtu fulani alifanya kitu fulani amekufa, lakini inabidi tujifunze kupitia hawa. Amina. Amina.
Msingi wa tano. Baada ya anguko sasa la mwanadamu, msingi wa tano unakuja ni wokovu wa mwanadamu, ambapo hapa sasa kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni masharti ya wokovu. Masharti ya wokovu kwa nini? Kwa sababu ukisoma Yohana 3 mstari wa 3 na kuendelea, Biblia inaweka wazi kwamba tunasema mtu amepata wokovu ni baada ya nini? Nikodemo anamuuliza Yesu, unawezaje kulisi uzima wa milele? Akamwambia ni kwa kuzaliwa mara ya pili, yaani maana yake kuzika utu wa kale na kupewa utu upya. Lakini vile vile si tu kwa maji, lakini vile vile kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio kila anayesema ameokoka huko nje ukasema ameokoka, ila ni kwa sharti hilo la kubatizwa, kuzika utu wa kale, lakini pia kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa ushahidi. Tunawezaje tukasema kwamba sisi tuna wokovu? Ushahidi huu unaanza katika kitabu cha Waefeso 8:24. Pale inazungumza kwa habari ya ushahidi wa nje, maisha yetu matakatifu. Hicho kinadhihirisha kwamba sisi tuna wokovu. Maana yake wokovu unaakisi maisha matakatifu ambayo aliyaishi Yesu. Kwa maisha yetu pia ni wokovu. Lakini kuna ushahidi wa ndani ambao ni Warumi 8:16. Hapa sasa tunazungumzia Roho mwenyewe Mtakatifu anatushuhudia ndani na roho zetu kwamba tumepata wokovu. Kwa namna hiyo wokovu basi umedhihirika. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Taenda kusema msingi wa sita. Msingi wa sita ni maagizo ya kanisa. Kwenye maagizo ya kanisa tunayo maagizo makubwa mawili. Tuna agizo la kwanza ambalo ni ubatizo wa maji mengi, na agizo la pili ni ushirika mtakatifu ambao tumeuzoea kama meza ya Bwana. Sasa tukianza na Ubatizo wa maji mengi kwenye maagizo ya kanisa. Kama mtu ambaye ameokoka, lazima baada ya kuwa amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatua inayofuata ni kubatizwa, na anabatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Ndio maagizo ya kanisa na ni msingi wetu wa sita. Unaweza ukaenda ukasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 28 kuanzia mstari wa 16 pale, na kitabu cha Marko kule mwisho. Nasema kwamba mtu akiamini na kubatizwa, basi huyo mtu ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo msingi wetu lazima mtu ambaye ameokoka abatizwe kwenye ubatizo wa maji mengi. Na jambo lingine ni ushirika. Hapo kwenye ubatizo unaweza ukaongezea pia kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 4. Lakini twende kwenye maagizo ya kanisa, jambo la pili ambalo ni ushirika mtakatifu. Kwa sisi kama kanisa la TAG tunaamini katika meza ya Bwana, ambao meza ya Bwana ni inafanya reflection, inafanya okay, inatuletea, sijajua niwekaje, ila inatuletea kama taswira ya sisi kushiriki mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu ambaye ameokoka lazima awe anashiriki meza ya Bwana. Amen. Unaweza ukaenda ukasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza pale sura ya 11 mstari wa 26, 26, 27 nadhani. Na hapo kwa hiyo hiyo ni kama mtu ambaye ameokoka na ni mshiriki wa kanisa la TAG, lazima awe na mambo hayo makubwa mawili. Amebatizwa kwa maji mengi, lakini pia awe anashiriki meza ya Bwana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusema msingi wa saba ambao kanisa letu la TAG tunaamini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwenye kanisa letu la TAG tunaamini kwamba waumini wote, sio mmoja, sio mchungaji tu peke yake, wawe wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na ni sawasawa na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Biblia inazungumza vizuri, inasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Samaria, Uyahudi mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo kanisa letu zuri la TAG tunaamini katika Roho Mtakatifu, tunaamini katika karama za Roho Mtakatifu. Roho ni mmoja, lakini yuko na karama mbalimbali. Ukisoma ile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mlango mzima ukisoma pale unaonesha karama mbalimbali za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa letu zuri tunaamini katika Roho Mtakatifu, tunaamini pia katika karama za Roho Mtakatifu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msingi unaofuata wa nane ni utakaso, na kwenye utakaso tunaanza kujifunza kupitia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Biblia inasema ni maneno ambayo Petro anayakoti kutoka kitabu cha Walawi kwamba Mungu anaagiza tuwe watakatifu kwa sababu yeye pia ni nini? Ni mtakatifu. Lakini tunaupataje? Kwa nini tunapataje kuwa watakatifu? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Sura ya 12 Biblia inasema mimi ndo wa kwanza nimesahau maandiko hapa. Haya, lakini kitabu chetu cha Yakobo, kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 17, Biblia inaeleza vizuri kwamba watakase, Yesu anawaambia wakati anawaombea wanafunzi wake, anasema kwamba watakase na ile kweli, neno lake ndio kweli. Maanake huo utakaso ambao tunaupata ni kwa njia ya maneno ya Mungu. Sasa Mungu ndio maneno ya Mungu ndio yanatupa sisi utakaso. Kama sisi tutayakwepa na kuyaacha na kuto kuyafuatilia bila kusoma, na ndio maana tunahimiza hapa, kwa sababu kwake utakaso unapatikana. Kwa hayo maandiko pia utakaso unapatikana. Lakini Kwa nini utakaso ni muhimu? Utakutana na kitabu cha Ibrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 14. Moja ya andiko pale linaeleza kwa habari kwamba sisi tunapaswa kutafuta, au inasema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa maana kwamba ni muhimu kuwa na utakatifu ili kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye atamwona Mungu asipokuwa mtakatifu. Mungu awabariki.
Amina. Mimi msingi wangu ni wa 9 na unasema ni utakaso. Msingi wa 8 ni ushahidi wa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ila msingi wa 9 ni utakaso. Na utakaso ni nini? Utakaso ni hali ya kutengwa na kitu kilicho kiovu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Ndio msingi wa 9. Kwa hiyo unatakaswa kutoka katika uovu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Na namna gani ambayo sisi tunaweza tukatakaswa? Namna ambayo sisi tunaweza tukatakaswa, namna ya kwanza ni kupitia neno la Mungu. Kwenye Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo tunapolisikia neno la Mungu ndipo ambapo sisi tunafundishwa na kuelekezwa kwamba hiki kumbe ni kiovu, ndipo tunapotubu na kugeuka. Lakini pili, tunaangalia kwenye kitabu cha Waebrania 12:12 mpaka 14, anasema inyosheni, kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Hapa na pale kwa Musa wakati anamwomba Mungu aliweza omba, mikono yake ilikuwa inachoka, kwa hiyo wale wana wa Israeli wakawa wanapigwa. Kwa maana nyingine kwamba tunapomwomba Mungu tunanyanyua mikono na kupiga magoti. Kwa hiyo Mungu anasema kupitia maombi tunyoshe mikono. Sisi tunapoombeana, mwingine pia anainuka. Tunapomwomba Mungu tunapata utakaso. Lakini mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo pale anarudi tena kwenye utakatifu. Tunatakaswa kwamba tunapotafuta amani kwa bidii ndio utakatifu wenyewe, kwa sababu hamna mtu anayemwona Mungu asipokuwa mtakatifu. Amani ndio inakufanya uwe mtakatifu, upendo ndio unakufanya uwe mtakatifu, sio vitu vingine vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo msingi wa 9, ni utakaso.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hapa mimi nitasimama kama mwalimu, kwa maana hawa waliotaja vitu kwa kichwa mimi sitaweza kutaja kwa kichwa, nataka muelewe. Maana huo msingi ni unahusu nyie na ni mzito kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lusajo Jackson Msemwa, ni mtoto wa Msemwa kwa wasionifahamu. Msingi wangu ni msingi wa 10 ambao unasema kanisa. Nataka niseme kanisa ni nini? Kanisa ni mtu yoyote aliyeamua kuokoka na kukana mambo yote maovu na kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa tunaona kanisa linajengwa na watu, na watu ni sisi. Alafu ndani ya kanisa hao watu, ili kuwepo na kanisa lazima kujengwe na upendo. Kwa hiyo hadi kutukutanisha sisi leo hivi ni upendo ambao upo ndani yetu. Na kabla ya yote Yesu aliweka upendo, ndio maana hata sisi leo unapotuona tumesimama ni upendo wa Yesu. Kwa maandiko yanayosimamia kanisa ni Waebrania 1 mstari wa 22 hadi 23 na Waebrania hiyo hiyo 2 mstari wa 22. Ukisoma hapo utaelewa vizuri, anaongelea kuhusu kanisa. Na pia andiko lingine ni Waebrania 12 mstari wa 23, naongelea kanisa. Alafu chini hapo nimeandika kanisa ni wakina nani? Kanisa, ukisoma mstari wa Zaburi 119 mstari wa kwanza. Hii ngoja niwasomee kabisa, au waliopata anaweza akasoma. Hapa kwenye Zaburi 119 mstari wa kwanza nasema, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Kwa hiyo tunaona sisi tunabidi tuwe ni wale watu ambao tupo kamili na kuzifuata njia za Bwana. Sisi tukiwa kamili na kuzifuata njia za Bwana ndio tutaitwa kanisa ambalo limekamilika mbele za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna maandiko yamesalia hapa ya kusimamia andiko. Alafu katika kanisa hilo hilo akwambia inatupaswa sisi kuitoa miili yetu iwe sadaka. Kivipi?
Tunamaanisha hapa huduma. Ndani ya kanisa inabidi kufanyike utumishi. Utumishi ambao unafanyika ndio huduma yenyewe ambao sisi, ndio maana akasema Yesu ni mwili. Katika mwili sisi ni viungo. Ili kukamilisha mwili wa Yesu inabidi viungo vyake viwe vinafanya kazi. Ndio maana akatoa karama. Kuna karama nyingi. Kuna wengine, kuna karama za watu kunena kwa lugha, wengine wanatafsiri. Kwa hiyo Mungu kagawa karama, vipawa. Kwa hiyo sisi ni matawi katika mti wa Yesu. Na matawi na kazi yake nini? Kutoa matunda. Kutoa matunda na kwenye Mathayo 28 mstari wa 19 nasema kwamba wote waliomwamini na kuzifuata njia zake, kwamba tumekuwa wanafunzi wa Yesu, basi nendeni ulimwenguni mote mkahubiri na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunaona sisi ndani ya kanisa inabidi twende tukawafanye watu wengine waje, tuwavutie waje kwa Yesu. Alafu pia katika huduma hiyo hiyo Mhubiri 8 mstari wa kwanza, ukisoma hapo utaelewa vizuri naongelea nini kuhusu huduma. Alafu pia kuna Waefeso 5 mstari wa kwanza, ukisoma utaelewa vizuri kuhusu. Alafu andiko la mwisho ni Matendo ya Mitume 9 mstari wa 31. Ukisoma utaelewa vizuri. Kama hujanielewa utanifuata, utauliza. Lakini niliyoongea ndio yanahusiana na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa?
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma msingi wa 11 ambao unasema huduma. Huduma ya kimungu na utumishi imetolewa kwa makusudi matano. Kusudi la kwanza ni kuabudu, kujenga mwili wa Kristo, utumishi, ushirika. Nitaenda kuelezea. Tunaona katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23, Biblia inasema, Biblia inatuonyesha kwamba tunapaswa tumwabudu Mungu. Kwenye swala la tunaenda kusoma kwenye kitabu cha Efeso 11, Biblia inatuambia Mungu akawafanya watu kuwa mitume, akawafanya kuwa manabii, akawafanya kuwa walimu. Lengo la kuwafanya wote wachungaji ni nini? Kuwakamilisha watakatifu. Amina. Pia hatuwezi kuwa na huduma endapo hatumwabudu Mungu katika roho na kweli. Utajuaje kama una huduma pasipo kumwabudu Mungu? Inabidi umwabudu Mungu katika roho na kweli bila kutumia akili zako. Inabidi umruhusu Mungu aweze kukusaidia kuabudu katika roho na kweli. Mungu awabariki.
Nitaenda kusoma msingi namba 12 unaosema uponyaji wa kimungu. Tunaona kwamba uponyaji wa kimungu ni sehemu muhimu ya Injili. Tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 16 na 17 pamoja na kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 15 nao unasema, na kule kuomba kwa imani kutamuinua mgonjwa yule, naye Bwana atamuinua, ikiwa amefanya dhambi atamuokoa. Katika hivi vitabu tunaona kwamba Mungu ana uwezo wa kutuponya, pia Mungu ana uwezo wa kutuweka huru kutoka katika vifungo mbalimbali, na pia ili uweze kupokea uponyaji lazima uwe na imani. Na tukiangalia pia katika kitabu cha Isaya 53 sura ile ya 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa maovu yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo Bwana Yesu yeye baada ya kushinda pale msalabani, tayari na sisi ni washindi. Kwa hiyo katika uponyaji wa kimungu, mtu anapokea uponyaji pale anapokuwa na imani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa majina mimi naitwa Agnes Msafiri, nitaenda kutaja msingi wa 13 nao unasema tumaini lenye baraka. Tumaini lenye baraka ni tumaini juu ya ufufuo waliokufa katika Kristo au waliolala katika Kristo watafufuliwa. Nasi pia tunaoishi katika Kristo tutanyakuliwa pamoja nao waliolala katika Kristo watafufuliwa. Amina. Ngoja nirudie. Ni ufufuo juu ya tumaini ni ufufuo Ni tumaini juu ya ufufuo, waliolala katika Kristo watafufuliwa, nasi pia tulio katika Kristo tutanyakuliwa pamoja nao ili kumlaki Bwana mawinguni wakati wa parapanda ya mwisho itakapolia. Sote tunabidi tuishi maisha matakatifu ili wakati Yesu anaporudi au parapanda inapolia ile ya mwisho tuende naye. Ukisoma katika andiko la Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 17, huo wote unathibitisha kwamba tunabidi tumtumainie Mungu, tuishi maisha matakatifu, tutafufuliwa siku ya mwisho. Na ukisoma katika Tito sura ya 2 mstari wa 13, nayo unathibitisha ufufuo wa waliokufa na tulio hai kunyakuliwa. Pia ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka 52. Kwa hiyo nawaasa kama kanisa tuishi maisha matakatifu ili parapanda itakapolia tuende wote tukamlaki Bwana, tukaishi na Mungu milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Japo kuna hatua imerukwa hapo. Sasa wewe assume tu tuko mbinguni tayari kwenye msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Kwa hiyo hapa sasa tuko mbinguni, watakatifu wapite huku. Haya. Nilikuwa naweka sawa. Sasa tuko katika msingi wa 15, yani hukumu ya mwisho, ambayo ukisoma kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 46 pale, ukisoma Marko 9 mstari wa 43 48, lakini vile vile ukisoma Ufunuo wa Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, ukisoma Ufunuo wa Yohana 1:7, ukirudia tena Ufunuo wa Yohana 9:9-11, lakini vile 19:11, lakini mlango wa mwisho ni Ufunuo wa Yohana 20:1 mpaka 6. Hapo tunaona jinsi ambavyo hukumu inavyotolewa na lile joka ambalo ni Ibilisi Shetani akiwa anaambatana na wale watu ambao walikuwa sio watakatifu. Sasa wanaenda kuhukumiwa, lakini watakatifu pamoja na wale ambao Biblia inasema walikuwa wamepigwa kwa sababu ya Bwana wanafufuliwa. Kwa sisi kama Tanzania Assemblies of God tunaamini katika hukumu ya mwisho. Ukienda huko mitaani wanaweza kusema kwamba tangia mnasema Yesu anarudi hatumuoni, lakini endelea kuwathibitishia kwamba hukumu ipo, na tutakapotoka hapa kama misingi ilivyosema tutakutana na hukumu kule. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa kufahamu neno na hukumu ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakwenda kumalizia msingi wa mwisho ambayo ni mbingu mpya na nchi mpya, msingi wetu wa 16. Na kama watakatifu tunaamini kwamba tunayo mbingu mpya na nchi mpya ambayo baada ya kuishi hapa duniani tutakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mtu ambaye umeokoka unapaswa kuwa tayari wakati wowote kwa ajili ya kuitazamia mbingu mpya. Biblia inasema kwamba sisi hapa duniani ni wageni, ni watu wa kupita. Tunayo matumaini kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa pili ile sura ya 3 mstari wa 12 na 13, ule mstari wa 13 unasema kama ilivyo ahadi yake tunaitazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Lakini pia Ufunuo 21 mstari wa kwanza anasema kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo sisi hapa duniani sisi ni wapitaji. Hatuna muda wa kukaa hapa duniani kama watakatifu. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya ni kumtumikia Mungu kwa jitihada zetu zote, tukiamini kwamba ipo siku inakuja ambayo kuna hukumu na wale ambao wamemwamini Yesu watakwenda kukaa naye katika maisha ya milele mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nafikiri tumeruka misingi. Msingi wa 8 ambao nilitakiwa kuutaja ni ushahidi wa ujazo wa Roho Mtakatifu baada ya msingi wa ujazo wa Roho Mtakatifu, sawa, ambao unaongelea kitabu cha Matendo sura ya pili mstari wa 4. Biblia inaeleza akasema watu wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha mpya. Kwa tunaamini ushahidi wa kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni pamoja na kunena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na msingi wa 14 ambao alikuwa anataja naye haukuwepo Ni ushahidi, ni utawala wa Kristo wa miaka 1000. Na hii unaipata kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 na kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma watafanyeje? Wataomboleza. Kwa hiyo Yesu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba Yesu atarudi. Na atakaporudi kwa miaka 1000, manake tutatawala naye kwa miaka mingapi? 1000. Na hilo andiko watu huwa wanachanganya. Ni miaka 1000 ile, hata hii atakuja kutunyakua. Ile ya 1000 ndio kila jicho itafanyeje? Itamuona. Hebu washangilie vijana kwa naomba tu. Alafu tunakuaga na makofi yale ya heshima, mnayafahamu. Mtapiga mpaka nitawaambia basi kwa vijana. 1, 2, 3. Na wakina mama vigelegele basi. Bado sijasikia, bado sijasikia. Wakati mnaendelea kupiga makofi hivyo, watu wa shairi wanajiandaa, wanasonga.
Kwa jina la Yesu Kristo tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha leo, siku yetu ya muhimu muhimu, kwa furaha na ya shangwe shangwe, nasi tutaliitia jina lake kwa ushindi. Mungu ametuwezesha kuinua na huduma na vipaji mbalimbali na karama za rohoni. Kwa idara ya vijana watumishi hutokea tokea, nasi tutaliitia jina lake kwa ushindi. Ipo misitari tata, neno nalo twajifunza kutuinua kiroho na kujenga neno la Mungu kujua tena kulipambanua anua, nasi tutaliitia jina lake kwa ushindi. Hatuna shaka na Mungu alikuwa pamoja nasi kwa huduma mbalimbali, yeye Basi uwalimu walimu, nasi tutaliitia jina lake kwa ushindi. Pia twamuomba Mungu awe pamoja na sisi, tusonge mbele daima, tusirudi nyuma tena, kuendeleza huduma na karama mbalimbali mbali, nasi tutaliitia jina lake kwa ushindi. Mchungaji twashukuru kwa kutulea vijana, unatuongoza vyema kiroho pia kimwili. Ushauri tunapata pata na harusi zinafungwa fungwa, nasi tutaliitia jina lake kwa ushindi. Bila kusama aliye mfano bora, anatuongoza vyema pia kiroho. Twashukuru uongozi na kanisa lote pia pia, nasi tutaliitia kwa ushindi. Tamati tumefikia, mengi tumewaeleza, vijana tuendelee kumtumikia Mungu bila ya kurudi nyuma nyuma. Tainuka inuka, nasi tutaliitia jina lake kwa ushindi. Tamati tumefikia, mengi tumewaeleza, vijana tuendelee kumtumikia Mungu bila ya kurudi nyuma nyuma. Hakika tutainuka inuka, nasi tutaliitia jina lake kwa ushindi.
Ajili ya saa na wakati wa Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme, asante Bwana kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu unaenda kusema nasi. Mtumie mtumishi wako ambaye Bwana umemwandaa kwa ajili yetu siku ya leo kupitia idara hii ya vijana. Mungu wetu, kampake mafuta, kamtumie kama chombo chako kwa kusudi lako. Seme na kila mmoja mmoja kama Mungu makusudi yako ulivyotukusudia, maana wewe unatuwazia mema, ndio sababu uko tayari kusema nasi kupitia vyombo vyako ambavyo Mungu unavitengeneza. Kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu liai, na ni matumaini yangu kabisa kwamba Mungu tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tusaidie kuelewa, tusaidie Bwana kupona, tusaidie Mungu kusogea kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Mtumie mtumishi wako sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, na mweka mikononi mwako, nasi tunajikabidhi mikononi mwako katika Yesu namshukuru. Amen.
Pata kibali tena kusimama Jumapili ya leo mahali hapa ili niseme neno ambalo Mungu amekusudia usikie leo wewe kwenye ibada hii ya vijana. Nashukuru uongozi wa vijana, uongozi wa kanisa, pia mchungaji, hata Mungu pia kwa nafasi aliyonipa. Jamani, kusimama hapa mbele sio jambo la kawaida. Tangu umefika kanisani hapo ushamuona Christina akasimama hapa? Lakini kwa kuwa ni vijana leo nimesimama. Amina. Amina. Kwa msio nifahamu, naitwa Christina Anthony, katibu wa idara ya vijana ya mahali hapa. Amina. Wangapi mna peni na daftari na Biblia? Mbona ni wachache? Wangapi mna simu kubwa? Sio dhambi jamani, usiseme kwa kuwa nitanyosha mkono na simu kubwa tuonekana kama mimi sipo kiroho. Hapana. Wangapi wenye simu kubwa? Amina. Mungu awabariki. Unapoona una uwezo wa kununua simu ya 200,000, simu ya 300,000, simu ya gharama kubwa, basi hakikisha una Biblia. Biblia jamani ni 45,000. Hakikisha una diary, una peni. Unapokuja kanisani ambatana na vifaa vya kiroho. Amina. Hivyo ni vifaa vya kiroho. Kuna watu hapa tukisema tuimbe tenzi namba fulani, huijui kwa sababu huna kifaa cha kiroho. Amina. Sio mwongeaji sana, naona leo umehubiriwa kuanzia kwenye misingi, umesikia, umesikia, umesikia. Sasa naomba nihubiri, niseme kidogo tu. Na neno langu sio refu sana, ni fupi. Na nitakachokisema pengine ushaikisikia. Mchungaji pengine alishaisema hapa, lakini sikiliza tena leo kwa nafasi nyingine ambayo Mungu amekupa tena, umeingia mahali hapa, sikiliza ambacho Mungu anataka kusema na wewe ili usitoke kama ulivyoingia. Amina. Somo linasema uaminifu. Uaminifu, utaweka kimkato ahadi za Mungu. Uaminifu, utaweka kimkato ahadi za Mungu. Amina. Tumejifunza vitu vingi leo. Naona uaminifu umekuwa unatajwa, uaminifu, uaminifu kwenye shule wanafunzi, uaminifu, uaminifu, uaminifu. Nikaanza Mungu, mimi nitaenda kusema nini? Mbona kila kitu kinaishia hapa asubuhi asubuhi? Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu na ni mwema, atazungumza na wewe kwa namna ya tofauti na wakati huu. Amina. Ni tunajifunza kwa habari ya uaminifu. Unaweza kuwa na maana nyingine nzuri, lakini sikilize ya wakati huu. Amina. Uaminifu ni kufanya kitu kwa usahihi na kwa haki. Amina. Uaminifu ni kufanya kitu kwa usahihi na kwa haki. Tuko pamoja? Na nitakuwa na vipengele viwili ambavyo vinazungumzia kwa habari ya uaminifu. Nitazungumza uaminifu kwa Mungu, jambo la kwanza. Kama unaandika, andika uaminifu kwa Mungu. Jambo la pili, uaminifu katika utoaji. Amina. Lakini hiki kitu ambacho tunajifunza hapa, tunasema uaminifu. Uaminifu ni rahisi kulitamka. Uaminifu, uaminifu, uaminifu ni kaneno kafupi, japokuwa ni karefu lakini ni kafupi kukasema wewe kwa haraka haraka, lakini kukafanyia kazi. Wewe ni mwaminifu, inahitaji ulipe nini? Gharama. Amina. Inahitaji ulipe gharama. Kuitwa mwaminifu sio kwamba tu umeamka asubuhi umeenda kazini kwako ukarudi, yule ni mwaminifu. Hapana.
Inahitaji ulipe gharama ya hicho ambacho tunaenda kukifunza wakati huu. Tutaenda kusoma Wagalatia 5:22 kwa habari ya tunda la Roho.
Sawa.
22 tu.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Amina, Mungu akubariki. Ni mstari mmoja tu katika yale matunda ya Roho ambayo yapo hapa yameorodheshwa mengi. Neno la mwisho linasema uaminifu. Amina. Jamani, mwambie jirani yako uaminifu ni kulipa gharama. Tutajifunza, tutaenda kusoma tena Ufunuo 2 mstari wa 10. CS.
Biblia inasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amina, Mungu akubariki. Hapo anazungumzia kwa habari ya mambo yatakayofika, kwa habari ya Ufunuo. Tunajifunza kwa habari ya Ufunuo ni kitabu, nisiende huko. Ngoja tu niende kwenye somo langu la uaminifu. Hapo Yohana anaandika, ambao ni maono anapewa na Mungu kwa habari ya makanisa. Point, neno langu la mwisho hapo linaishia uwe mwaminifu hata kufa. Maana ya hata kufa maana yake kwa namna yoyote, yani piga ua garagaza, we bado uwe nani? Mwaminifu. Amina. Jamani, wangapi tunaelewana? Mungu akubariki. Nitaenda kwenye pointi zangu mbili, uaminifu kwa Mungu. Tutasoma Petro wa kwanza mstari wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16.
Biblia inasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Amina. Mungu akubariki. Tunajifunza kwa habari ya uaminifu kwa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu na sisi hatupasa tuwe waaminifu. Tulipookoka tupo humu kanisani, kuendelea kwenye wokovu, kuishi maisha matakatifu, tunahitaji nini? Uaminifu. Hatuwezi kusema mimi naishi maisha matakatifu. Ukija humu kanisani tunakuona kwa sura nyingine, ukiwa kule nyumbani tunakuona kwa sura nyingine. Wewe sio mwaminifu. Amina. Wiki zilizopita tulijifunza kwamba utakatifu ni lazima kwa mtu aliyefanya nini? Aliyeokoka. Unapotembea mtaani sisi hatupo na wewe. Unapokopa nyumbani kwako sisi hatupo na wewe. Uaminifu wako wewe kwa Mungu ndio utakao kufanya, ndio utakao tuambia kwamba sisi tujue kwamba wewe ni nani? Ni mtakatifu. Au wewe ni nani? Ni mwaminifu. Kuishi maisha matakatifu kwa Mungu, kwa wanadamu, hapa tunapokutana, huko uliko, ya kupasa uishi maisha matakatifu, na hapo ndipo kujijengea uaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Amina. Tutasoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Wanaeleweka, hata akipita hapo anasema ng'ombe wa fulani yule pale kafanya nini? Kapita. Na hata kama majani yakiwa yako mbali, atatumia nguvu zake na muda wake kwenda kufuata majani kuletea ng'ombe wake ili wafanye nini? Wawe wamenona. Ndio hao hao walionona, na Mungu anawataka hao hao. Amina. Yaani fungu lile lile ambalo unaona kabisa hiki hapana. Ukutana na mama nyumbani, kuna vyombo haviguswi na kuna vyombo vya yani vyenyewe vya kila siku vinafahamika kwamba hiki ni cha kila siku, yani lazima kitumike tu, yani iweje iweje lazima. Lakini kuna vingine mpaka mgeni afike ndio vinatolewa. Jamani wamama, tupo pamoja? Na Mungu ndivyo hivyo, kiwango cha sadaka yako ili iambatane na moyo wako inabidi itoke ndani ya moyo iliyonona. Nikutolee mfano kidogo. Kuna siku katika kupita pita muda wa matoleo, sasa sijui nilishikwa na nini, nikasema ngoja nitoke nje humu kanisani, ngoja nitoke nje. Au tunataka kutolea mfano humu kanisani? Amna, ili tupone.
Ni humu humu kanisani. Nimetoka pale nje, kakutana na kijana. Katoa wallet yake, kafungua. Sasa mimi niko nyuma pale, nilikuwa nimesimama na siku nahisi nilikuwa najisikia vibaya. Kuna kipindi nilikuwa naumwa umwa, kwa hiyo nikaa muda mwingine nikikaa natoka nje kwa ajili ya na hivyo. Nimesimama nyuma namwangalia. Kachomoa. Kapekua 10,000, 10,000, 10,000, 5,000, 5,000, 5,000, 2,000, 2,000, 2,000, 1,000. Kaenda kuichomoa, yani imechakaa mpaka mwenyewe nikasema, afu kaishika. Kaibana, yani ukimwangalia unaweza kusema huyu ana 10,000 huo mkononi. Naye anakunja. Akaja akatoa. Mimi moyoni ile sadaka yake nishaiona. Nikasema Mungu, ni afadhali mimi ambaye sijatoa. Japokuwa hatuwezi kuwa sawa. Yaani wewe kuleta hela ambayo imeisha. Yaani kuna jamani, Mungu atusaidie. Mimi ni katibu wa vijana. Kuna vijana huwa mnanipa hela, huwa nakwambia hii sina kwa kuipeleka, baki nayo. Kabisa. Wengine wanaambia kabisa, jamani mimi hii hela sina kwa kuipeleka, baki nayo, nibadilishie nipe nyingine. Ni kwa sababu jamani zinasumbua. Yaani hizo ni za kwenda kumpa konda ndio unaileta kanisani. Muda mwingine hata konda mwenyewe ameikataa. Alafu unataka ahadi ya Mungu ni baraka na wewe upate baraka. Jamani, tuko pamoja? Tubadilike. Sadaka inayoambatana na moyo wako. Mimi siamini kama unaweza ukatoka nyumbani umeandaa 1,000 iliyochanika ukafika hapo ukatoa. Alafu kitu kingine, sadaka inaandaliwa. Yaani usikurupuke kwa sababu umesikia tu muda wa matoleo, basi unaondoka kwenye wallet, unafanya hivi, unafanya, unajiandaa mwenyewe, unahangaika hangaika hangaika. Muda mwingine mpaka na zako unamchelewesha mchungaji hapa, anakuwa amesimama na kusubiri wewe. Alafu unaleta 500 au unaleta 500 hamna ya noti. Unaleta ka 1,000 kako kamechanika. Ndo hapo kalikuwa kanasubiriwa hapa. Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie. Tubadilike kwa habari ya matoleo. Sikwambii kwamba uje hapa na 5,000. Hapana. Wangapi mshaenda benki? Jamani, wangapi mshatoa hela benki? Amina. Kuna zile hela zinatoka benki, yaani imenyoka mwenyewe ukiangalia unasema hii hela ni nzuri sana. Kuna siku moja nilikuwa namdai mteja wangu. Aliponipa ile hela nzuri nikasema, mteja kanipa hela nzuri huyu. Niliweka moja kwa moja nikasema hii ndio naenda kutoa nini? Sadaka. Maana imsumbia hata karibu kuikunjua. Kuna mwingine analeta hela ameifanya hivi. Yaani ikitumbukizwa hapa, ukifungua vile unaweza ukaichana. Uone kama unampa mtihani. Yaani ni sadaka ulioleta wewe, lakini yeye anaikunjua, anakuwa anaiangalia Mungu isije ikachanika. Ni sadaka ulioitoa wewe. Alafu naamini Mungu amesema tumtolee na njia ya kubarikiwa ni utoaji. Kweli kwa staili hii? Mungu atusaidie. Pia pointi ya pili ni sadaka isiyokuwa na kilema. Nishazungumzia kwa habari ya naniliu, kwa habari ya aina gani ya fedha uilete kanisani. Ni sadaka ambayo isiyo na nini? Na kilema. Tunaona mambo ya Walawi hapa, waliambiwa Walawi kwamba jamani, sadaka ambazo inabidi mtolee Mungu ni sadaka za aina hii na hii na hii. Ng'ombe akiwa hana jicho moja usimlete. Yaani fikiria mwenyewe, ng'ombe hana jicho, umemlisha, kala majani yako, kala maji yako, lakini Mungu anakuambia huyo hamtaki, usimlete kwa sababu ana kilema. Wewe huyo ndo unampelekea nani? Jamani, ndo unampelekea nani? Kuinuliwa. Yaani ukitaka Mungu akuinue, ulikuwepo hapa, usitegemee utainuka utaenda hapa. Tunaenda hatua kwa hatua. Umetoka hapa, utaenda hapa. Kama ulikuwa unapokea 50,000, utapandishiwa. Inaenda inapanda, inaenda inapanda. Sasa wewe ndugu yangu ambaye tunakuombea hapa kila siku, wana maombi, tunapoteza muda, japokuwa tutalipwa, ila wewe sasa wewe ni shida. Hutainuliwa. Yaani hata kama ulikuwepo hapo, hutotoka hapo mpaka utakapokuwa mwaminifu. Wewe ndio unayefanya wana maombi tuendelee kuomba kanisani, Mungu fungua milango, Mungu fungua milango. Wakati ni mwizi, Mungu hawezi kumbariki mwizi. Jamani, tuko pamoja? Tuseme wenyewe ukweli, Mungu anaweza kumbariki mwizi? Tunaamini wizi ni dhambi, au ni kwa kuwa hawatangazi hapa kanisani kwamba fulani ameiba tangia Januari mpaka sasa ana wizi wa kiasi fulani? Kwa kuwa haisemwi, Kule mwisho zinaonyesha namna gani utapokea baraka. Mimi nimeandika chache tu, lakini kule ukienda kusoma utakutana nazo nyingi sana. Jambo la kwanza, Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Mungu atafungua madirisha ya mbinguni ambazo ni baraka za nini? Za kwako wewe. Amina.
Amen.
Mungu atamkemea yule alaye. Unaweza ukawa umefanya biashara yako unasema kuna roho za chuma ulete. Huyo ndo yule ambaye ukitoa zaka kamili Mungu atamkemea. Unaiba, ndio maana kulikuwa kuna chuma ulete. Umeshindwa kuwa mwaminifu kwamba Mungu wangu nisaidie, kila siku naomba nisaidie. Umepungukiwa na kitu kimoja tu, toa zaka. Mungu atamkemea yule anayekula, yani anayeiba. Wangapi hamjui kwa habari ya chuma ulete? Wote mnajua. Haya, hutoi zaka, kila siku unaomba kuinuliwa, chuma ulete ataondoka? Hawezi kuondoka, kwa sababu zaka, unapotoa zaka ndio ulinzi wa biashara yako wewe, ndio ulinzi wa nyumba yako wewe. Amina.
Amen.
Ukishatoa zaka kamili, mataifa baada ya Mungu kukubariki, yani ukishaleta zaka kamili, kama ni 100, kama ni 1000, ilete, usikae nayo nyumbani. Yaani usikae nayo nyumbani. Jamani, zaka hatari. Kipindi fulani nilikuwa nakaa na dada yangu, ndani hatuna hata 100 ya kula, ila tuna zaka tu ambayo ndio ilitolewa. Yani ilibidi itolewe ilibidi itolewe Jumapili, si ikasahaulika mle ndani. Jumatatu kaamka hatuna hata senti 5 ndani, ila kuna zaka ambayo ni shilingi ngapi? 3000. Tunawaza zaka. Dada anaingia ndani anatoka nje, anaingia ndani anatoka nje, hela hakuna. Mimi nikamwambia dada, tumshukuru Mungu, tufunge tuombe. Jamani, wageni wakaja. Wageni wakaingia wapi? Mule ndani. Kumbuka si hatujala kuanzia asubuhi, ni mchana huo sasa. Hatujala. Wageni wakaja. Dadangu akaniambia, chukua hiyo hela. Nikamwambia sio ya zaka hii. Ah, sio. Nikachukua 3000, nikaenda juu nikaemea vitu, tukaja tukapika. Tunapika, wakaongezeka na wageni wengine. Yaani kile chakula ilibidi tule sisi na wale wageni, wageni wengine wakafanya nini? Wakaongezeka. Ikabidi chakula chote tukipakue, tukawapa wageni. Waliotokea huku Wasukuma, Wanyamwezi watakuwa wanaelewa. Mgeni akifika nyumbani kwako, wewe hauruhusiwi kula mpaka mgeni aseme nimefanya nini? Nimeshiba. Kwa hiyo walipofika wageni, tukakichukua chote, tukakiweka. Wakala, wakala, na Mungu alivyo ajabu, hawakushiba, walikula paka ule ukoko. Jamani, ukoko wa kisamvu ni mtamu. Kwa hiyo walikula paka ukoko, wakamaliza. Mimi na dadangu tukanywa maji, tukashusha pumzi. Oh, kumbe tuna deni la zaka. Dada akasema tutalilipa. Jamani, ile hela ililipwa, lakini hapana, usije ukasubutu kula zaka.
Amina.
Yaani utailipa, lakini na kuilipa kwenyewe inabidi uwe mwaminifu sana. Mwanzo kusema Mungu atanisamea. We! Usijidanganye Mungu atanisamea. Lipa. Yaani kama uliikula, lipa.
Amina.
Unaweza kusema mbona kwa sasa naendelea vizuri? Mbona kwa sasa bado niko vizuri? Hiyo laana mbona sijaiona kwa sababu ya hapana, lipa. Kilema, yaani ukiona hela imeisha kiasi kwamba yani mwenyewe kuishika mkononi huwezi, hiyo ina kilema, usilete. Amina. Kilema sio paka ije si imekatika 1000 imekatika huku ndio ujue ina kilema. Hapana. Hata hela ambayo imechakaa imeisha ni kilema hicho. Amina. Mungu awabariki. Tunaenda pointi yetu ya mwisho. Muda si umeisha, si bado. Tunaenda pointi ya mwisho, utoaji wa uaminifu katika utoaji wa zaka. Jamani, sema zaka. Wizi ni dhambi. Mbona usemi? Jamani, zaka. Wizi ni dhambi. Wanaoiba kundi lao ni wapi? Ni rahisi kusema motoni, lakini ukiambiwa mtu akaja hapa akwambia, au siku moja katibu akasema watu ambao hawatoagi zaka, wewe
Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amina, Mungu akubariki. Amezungumzia zaka, akaeleza na neno kamili. Yaani shida sio kutoa zaka. Jamani, zaka ni fungu la 10 ambalo ambao unafanya wewe kazi, ukipata 1,000 inabidi ulete shilingi ngapi? 100. Ukipata 10,000 inabidi utoe shilingi ngapi? Jamani, mbona hata tuongee? Ndio tumechoka kiwango hicho. Amina. Ni kipato ambacho unapata wewe, alafu katika kipato hicho unakata 10% ni ya nani? Ni ya Mungu. Jamani, 10% ni ya nani? Ni ya Mungu. Haya. Kuna mwingine anasema mimi nitatoa zaka nikishaanza kupokea kuanzia 100,000 au 200,000 ndio natoa zaka. Hii 500 hii, nitaenda kuwasumbua kule wanaoandika. Wewe ni mwizi kama waizi wengine. Na huku mwishoni anasema mmelaaniwa nyinyi kwa sababu mnamwibia nani? Mungu. Siku moja nikawa nimekaa naongea na mchungaji, nasema Mungu wangu, hivi ile laana ya zaka ingekuwa ndio inaandikwa hapa mgongoni, si tungekuwa tunakimbiana? Yaani kama zamani vile mtumishi wa Mungu alikwambia ukoma ukupate, basi unakuwa na ukoma ule ambao hata yule, yani hata mwingine hajawahi kuuma, wewe ndio unakupata wewe. Yaani unakuwa uko si niuelezeaje? Hebu vuta picha ingekuwa kwenye zaka. Biblia inaposema mmelaaniwa nyinyi kwa sababu mnanibia. Hiyo laana ungekuwa hutoi zaka kama ambavyo hutoi zaka wewe hivi leo hutoi zaka. Alafu hiyo laana ndio ikasema mmelaaniwa, mchungaji, niseme mchungaji. Ingekuwa hiyo laana inaandikwa huku mgongoni, unatembea laana iko nyuma, tungeweza kutembea? Au tungekuwa tunafungiliwa hapa kwamba huyu hapa au likaratasi sijui ni dude gani kwamba huyu hatoi zaka, ungeweza kulibeba wewe? Jamani, ungeweza kulibeba? Kwa nini hutoi zaka? Kwa sababu mambo hayo yanaenda ni imani ambayo ni ya rohoni kwako mwenyewe, na ndio maana tunafanya hivyo. Lakini baraka za Mungu zipo kwa wale waaminifu. Na Luka 16 anazungumzia kwa habari ya mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwenye kidogo, ndipo unakuwa unainuliwa uende wapi? Yaani Mungu hawezi kuongeza mshahara kazini kwako wewe kama leo hii unapokea 50,000, 5,000 unaila. Tutakuwa tunaomba hapa. Siku moja nikawa naanza kiongozi wetu wa maombi. Jamani, tuombee maendeleo ya kanisa, tuombee Mungu afungue milango, vijana wapate kazi, si hivi na hivi na hivi. Vijana hao hao ukimtafuta, njoo tufanye usafi, nipo kazini. Lakini sijawahi kumuona siku moja apange mstari hapa anatoa zaka. Ila yupo kazini na kazi anafanya. Jamani, Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Tunafanya wizi, Mungu atusaidie. Tunatamani tuone baraka za Mungu katika matoleo, tumuone Mungu akitubariki, lakini tumeshindwa kuwa waaminifu kwenye hicho kidogo, hatuwezi tukasogea kwenye kikubwa. Kwa sababu yule anayekula afya ya mtoto wako hajakemewa. Jamani, tuko pamoja? Toa zaka kamili. Kuwa mwaminifu, usile zaka, usiache nyumbani, itakujaribu wewe, utaila. Utatembea utasema nyumbani nimeacha zaka, utatembea na hela mfukoni, utaangusha zote, itabaki zaka. Utabaki unasema sijui ni ile, sijui ni sile, sijui nifanye nini. Jaribu linaingia hapo. Jamani, tuko pamoja?
Imani. Jamani, neno la Mungu li hai, sio hivyo? Tena lina nguvu. Kwa ukitii neno la Mungu unaonyesha uaminifu wako kwa nani? Kwa Mungu. Mungu awabariki. Wangapi tumeelewana? Mungu akubariki hivyo hivyo ulivyoelewa. Naomba simama tukamwombe Mungu kwa nafasi hiyo hiyo ambayo wewe umeelewa, kwa namna hiyo hiyo ambayo umenisikiliza. Pengine sijasema mpaka kiwango ambacho nataka wewe usikie. Pengine ulijua akisimama fulani atasema huyo, sasa ndio nimetokea mimi hapa mbele. Mshukuru Mungu kwa hiki ulichokisikia na ukamwombe Mungu. Tutakapokuwa tunaabudu hapo, wanakwezi watasimama kwa ajili ya kuabudu. Tutakapomwabudu Mungu, tutakapoenda kuomba, muombe Mungu kwa namna uliyoelewa. Mungu akusaidie.
Amenitendea.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma risala ifuatayo. Ni risala ya vijana CAZ mwaka 2023-2024. Risala yetu imebeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni utangulizi, jambo la pili shukrani, jambo la tatu malengo, jambo la nne mafanikio, jambo la tano changamoto, jambo la sita maombi, jambo la saba hitimisho. Tunaenda kwanza na utangulizi. Idara hii ya CAZ Bugdadi ilianza mwaka 2012 chini ya uongozi mwenyekiti Alex na makamu James Mataba pamoja na katibu Norbert, ikiwa na wanachama 8. Hadi sasa idara ina wanachama 20 chini ya uongozi wa mwenyekiti Simeon Mwakitabu, makamu Ezekieli George, katibu Christina Anthony na mhazina Dorcas Masawe. Namba 2, shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kutufanikisha kufanya sikukuu hii. Pia tunashukuru Mungu kwa kutulinda vijana wote pamoja na kumlinda mchungaji na familia yake. Mwisho, tunashukuru Mungu kwa kutulinda kanisa lote kwa ujumla. Namba 3, malengo. Idara ina malengo ya kuwaingiza vijana kwenye utumishi, na idara hii ya vijana ni kiwanda cha kuzalisha na kukuza huduma, vipaji pamoja na karama mbalimbali kama vile: 1, ushuhudiaji; 2, uombaji; 3, kutoa walimu na wainjilisti; 4, kuanzisha vipindi mbalimbali vinavyosaidia kulea vijana; 5, kuwa na semina za mara kwa mara, kuanzisha miradi na kumtegemeza mchungaji. Namba 4, mafanikio. Idara yetu ya CAZ imefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tumefanikiwa kuwa na mradi. Jambo la pili, tumefanikiwa kuwa na semina na kongamano la maombi. Jambo la tatu, tumefanikiwa kuwa na mikesha ya idara pamoja na ibada za idara. Tumefanikiwa kumtegemeza mchungaji. Tumefanikiwa kufanya ibada za ushirika. Namba 5, changamoto. Idara yetu ya CAZ inakabiliwa na changamoto ya mahudhurio hafifu katika semina, ibada za chama, makongamano na makusanyiko ya jimbo na section. Namba 6, maombi. Tunaomba maombi kwa mchungaji na mamchungaji ili tuweze kukamilisha maono na malengo ya idara. Tunaomba semina za mara kwa mara kwa ajili ya kutukuza vijana kiroho na kimwili. Pia tunaomba mchungaji aendelee kutushauri, kutufundisha na kutuonya ili kukua kiroho. Namba 7, hitimisho. Asante kwa kutusikiliza na Mungu awabariki sana. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa idara ya CAZ na kusoma kwenu na Witness Godfrey. Asante.
Wakati ni wa zawadi, ikiongozwa na mwenyekiti na uongozi wake, watatangulia na zawadi, alafu vijana tutafuata, tutamshika mkono. Na kanisa, kama una zawadi basi na utapita kutoa, kama hauna basi njoo umshike mkono mchungaji kwa kumpongeza kwa idara. Unani Imanueli, amen. Unani Imanueli, amenitendea. Oh, amenitendea. Oh, amenitendea.
Nani Emanueli amenitendea, nani? Haya basi, wakati mwingine pia ukitoa unapita unampa mkono mchungaji. Mnaweza mkapita kumpa mkono mchungaji, hata kama huna chochote, kumpa mkono tu mchungaji utapendeza. Kina baba changamkeni basi mpaka kumpa mkono mchungaji wenu, na kina mama pia. Amen. Amen. Na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Basi ningependa mchungaji.
Yaani katika siku ambayo nimefurahi ni leo pia. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kwa ajili ya sikukuu hii ya idara yetu nzuri, na niwashukuru watu wote, niwashukuru vijana ambao mmetoa muda wenu pia kwa ajili ya mazoezi. Tumekuwa na wiki kidogo ambayo imetulazimu kuwepo hapa karibia wiki nzima, tumepumzika siku chache sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana vijana. Lakini pia Mungu awabariki kwa ajili ya michango yenu. Mungu awabariki sana. Nimeona kuna watu wanapambana kweli kweli, mpaka nasema kweli wako vizuri.